Worth going to hell for.
Jumamosi tunakutana pale City Pub kuanzia saa 8 kamili za mchana, umeona, kwenye uzinduzi wa movie ya Jipu la Ndoa, na hii imeandaliwa na Afrika Yetu Production pamoja na Safisha Films. Lakini pia siku hiyo hiyo tukishamalizana pale City Pub time fulani za saa 2 usiku tunakutana Club K Mo Kiwila Motel kwenda kuenjoy pia. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 7,000 tu kwa kawaida na 15,000 kwa VIP. Sasa nipo na crew nzima ya maandalizi humu ndani. Inakuwaje?
Bwana poa, mambo vipi?
Eh bana, karibuni sana.
Asante.
Hebu ngoja niongezee hii.
Hii itakuwa nzuri zaidi ikiongezeka, sio?
Ongezee na hii.
Hapa sawa.
Eh bana, karibuni sana kwenye The Switch.
Bwana, asante sana kupitia Switch ya Generation FM.
Okay.
Yeah.
Mtaani kunasemaje huko?
Hauko kwema kama unasikia wala sasa hivi ni homa nini, watu wanatetemeka wanasikilizia kwamba itakuwaje, pengine itakuwaje nini, pengine ziko kama zile za zamani au ni aje, lakini nadhani kuna kitu kipya sana ambacho watu hawajawahi kuona na ni msimu mpya na tunaenda kutengeneza Mbeya mpya, yaani unajua, kwa sababu tumekuja wapya kabisa, sio kama vile vitu vilivyozoeleka zamani.
Okay. Okay.
Naam.
Speaking of Safisha Films pamoja na hii Afrika Yetu Production, kwa mtu ambaye afahamu, kuna uhusiano gani kati ya hizi kampuni mbili?
Safisha Films ni sehemu ya Safisha Technologies ambayo ni kampuni mama inayohusiana na mambo ya teknolojia kompyuta.
Okay. Okay.
Africa Yetu Production ni kampuni inayojitegemea ambayo yenyewe inahusika zaidi moja kwa moja na utengenezaji wa filamu na distribution au usambazaji.
Okay. Aha, kwa ina maana Safisha imetoka kwenye ile Safisha Technology.
Kwenye Safisha Technologies ambao ni wataalamu wa mifumo ya kompyuta, ndo kuna sehemu yao ambao wenyewe wanafanya films pamoja na animations na graphics na vitu kama hivyo.
Okay. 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 Basi tupige story na meneja. Meneja, jeuri ya kufanya movie, watu wa Mbeya tukafanya movie na wasanii celebrities wale, ukizungumzia kina Mzee Majuto, kina Chilo, kina Flora ni ma A-list kwenye movie. Jeuri ya kufanya nao filamu ilitoka wapi? Tumezoea movie nyingi za Mbeya wakifanya kazi na msanii mkubwa basi ni mmoja, lakini nyinyi jeuri ya kuwakusanya wote wale wakakaa kwenye filamu moja ilitoka wapi?
Mimi siwezi kuzungumza kama manager, actually hapa manager hayupo, lakini mimi ni mratibu wa shughuli nzima na ya filamu hii hapa.
Okay. Okay. Okay.
Tunapozungumzia kuhusiana na hawa wasanii wakubwa, namna ya kuwapata na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hii ni sanaa na kwa namna yote ile unapofanya filamu au sanaa fulani lazima utimize malengo ya wewe kufanya kile kitu, kwa sababu huwezi kufanya kitu alafu usitimize malengo alafu ukiachia, hakiwezi kuwa kimekamilika, na wewe pia huwezi kuwa umefikia malengo yako kwa namna yote ile.
Okay. So that.
Kwa story jinsi ilivyokuwa, kwa mtunzi wa story yenyewe, ilikuwa malengo yake ilikuwa lazima kuwe na watu wa aina ile, na ndio maana pia tukiangalia pia hata movie haijafanyika Mbeya, imefanyika Dar es Salaam, kwa sababu pia ilikuwa pia hata mandhari, kile kipengele cha mandhari lazima kifanyike Dar es Salaam, kwa sababu kwa Mbeya kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kwa namna yote unaweza kuvikosa.
Okay.
Ndio maana
Unataka uniambie Mbeya hatuna mandhari eh?
Oh no, unapozungumzia mandhari sawa, Mbeya ipo. Kwa hiyo utapata wapi bahari Mbeya? Zile buildings nini zile kubwa utazipata wapi Mbeya? Huwezi.
Sawa hapo kweli hiyo.
Umeona eh? Zile barabara sita nini unajua zile?
Au minazi.
Minazi tu pia inakuwa.
Mamwendo kasi yale.
Kwa namna yote ilikuwa lazima ifanyike Dar es Salaam na watu wa aina ile.
Ila nimewahi kusikia Mama John kuna minazi.
Mama kuna minazi.
Kwa sababu kuna kale kanani, kale kamto kadaka.
Anyway, tunaangalia movie ya Jipu la Ndoa ambayo inazinduliwa Jumamosi pale City Pub kuanzia saa 8 kamili za mchana mpaka saa 12, and then after that tunakutana Kiwila Motel Club K Mo. Mpango utakuwa ni shilingi 7,000 viti vya kawaida na 15,000 kwa VIP.
Yeah.
Na celebrities wengi sana hapo mle ndani. Mzee Majuto yupo pia, Mzee Chilo, Flora Mvungi na wengine wengi, lakini mwenyeji wao ni Nanyaga Marion Steven.
Marion Steven.
What do you inakuwaje mzee?
Safi.
Misha zinasemaje?
Ah, kama kawaida.
Afu jamaa tumekutana jana huyo eh.
Yeah, jana juzi.
Jana kuna sehemu tumeonana huyu jana.
Serious eh?
Kuna sehemu tumeonana ukawabibe Mwanjelwa. Sema ulikuwa busy busy sana.
Aha, nimeshakumbuka.
Mambo anasemaje mwanangu?
Shwari.
Bana, kwa mtu ambaye hafahamu kilichopo kwenye Jipu la Ndoa, wewe ndio jamaa ambaye upo mle ndani umecheza na wale washikaji. Jipu la Ndoa ina kipi mle ndani?
Ah,
Kwa ujumla naweza nikasema ina kitu kipya ambacho itakuwa surprise kwa siku hiyo.
Okay. Okay.
Kwa kila mtu afike aweze kukiona hicho kitu kipya.
Okay.
Ya, hilo ndo kubwa ambalo naweza kusema.
Okay. Ilikuia ugumu kiasi gani kucheza na wale wasanii tu, unajua na wasanii wakubwa wana heshima zao kwenye game. Ilikuia ugumu kiasi gani kuweza kukaa nao na mkafanya kazi nzuri?
Naweza kusema ugumu haukuwepo, isipokuwa tu ilikuwa ni furaha na kufurahia kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kwa wakati huo.
Okay.
Maana kipindi kirefu tukiwa shule wakina King Majuto tulikuwa tunawasikia kwenye redio, tunaona kwenye TV, lakini Mungu si athumani bwana.
Okay.
To the end of the day ndo tumekaa wote kwenye kamera na ndo tumefanya kitu kikubwa ambacho naamini kila mtu ambaye amesikia matangazo, ameona posters, anategemea kuja kuona kitu kizuri siku hiyo.
Mfanya nao kazi. Okay.
Yeah.
Pale kuna utofauti gani wa matukio ambayo yatatokea KMO na matukio ambayo yatatokea uwanjani pale Step Up?
Okay. Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu tumeweza kuwapa nafasi watu wengi zaidi waweze kushuhudia tukio moja. Utofauti wake utakuwa ni kwanza, kama unavyofahamu kwa mandhari kwanza pale City Pub ni sehemu ya wazi, si ndio? Ni sehemu kubwa zaidi na watu wanakuja bure, hakuna kiingilio cha aina yoyote kwa sababu kiingilio tayari mkurugenzi wa Safisha Technologies Company Limited ameshalipia.
True that. Makofi mengi sana kwako. Yaani soda hata Mbeya tunapata maji, maji washalipa sana.
Kwa watu watakuja pale itakuwa ni free, kutakuwa na burudani mbalimbali, kutakuwa na ngoma za asili, kutakuwa na burudani za asili, kutakuwa na vyakula vya kiasili mpaka vyakula vya kisasa, nyama choma pale, vinywaji vya kila aina.
Okay.
Kwa pale kutakuwa na muda mrefu zaidi kwa sababu kuanzia saa 8 mpaka saa 12 itakuwa ni mwendo wa burudani tu. Umenielewa?
Hebu niwaibie siri moja. Unajua ulipoongea vyakula vya asili niwaibie siri moja wazee.
Yeah.
Jumamosi itakuwa ni tarehe 16.
16, yeah.
Yeah.
Sasa niwaibie siri, tarehe 15 posho yangu katikati ya mwezi inatoka. Kwa hiyo vyakula vya asili ulipoongea nitaenjoy sana pale ndani.
Ah, unaenda resheni? Reshen.
Na KMO kitu ambacho kitafanyika.
Yeah. Tukitoka pale KMO ni party fulani ya kiutu uzima sana, ya kiheshima, kwa sababu pia utofauti wake mkubwa ni kwamba kwanza kutakuwa na kiingilio, lakini pili tutakuwa na watu maarufu na wageni wa heshima wengi.
Okay. Okay.
Trust me kwamba siku hiyo atakuwepo Mheshimiwa Mary Mwanjelwa ya mgeni wa viti
Mbunge wa viti maalum.
Yeah.
maalum mkoa wa Mbeya kupitia Chama cha Mapinduzi. Watakuwa wafanyabiashara wakubwa, kutakuwa na mkuu wa wilaya huyu mpya tuliye naye kwa hivi sasa.
Okay.
Kutakuwa na waheshimiwa wengi, sasa kuwataja mpaka dakika hii wengi hawapendi kutajwa, lakini kwa siku watakuwepo, lakini pia na mameja, viongozi kutoka taasisi za kiserikali na binafsi watakuwepo hapo.
Okay.
Kwa hiyo tegemee, kwa sababu pia hata usiku ndio itakuwa ni sehemu pekee ambayo tutaona pia kuna mtu anaitwa Blaise Kinyambe. Sidhani kama mtu anafahamu, mtu yote anaweza kufahamu.
Unajua kwa ngoja nikwambie kitu. Kuna siku tumekaa mchana tulikuwa kwenye The Premier na Febi, akawa ana peruse Facebook.
Yeah.
Kuna picha nikaiona, nikajua Kinyambe, lakini caption ya juu ndo ikanishangaza. Iliandikwa nakuja Dar. Umeona? Sasa nikajifikiria Kinyambe ashaikuwa na issue kama hii.
Inakuwaje tena?
Vipi mbona jamaa kama ameshaenda hivi, tumeshampoteza alafu hii inakuwaje kwaje? Kumbe ni jamaa. Karibu sana mwanangu.
Okay, asante asante.
Nisogezee hivi mic. Inakuwaje?
Safi bwana.
Wanakuita Blaise Kinyambe.
Naitwa Blaise Kinyambe ya.
Okay. Dua sasa.
Ndio.
Kuna uhusiano gani kati ya wewe na Kinyambe?
Ah, sisi ni marafiki, tulikuwa marafiki. Tulikuwa marafiki.
Okay.
Kile nilichokuwa nakifanya yeye nilikuwa namsupport na kile nilichokuwa nakifanya mimi anakisupport. Na wakati fulani mpaka sasa hizi ninachozungumza ni kwamba nishafanya naye hata movie pia nitaiachia hivi si muda mrefu hiyo inakuja da.
Upo naye ndani.
Nipo naye pia.
Okay. Wasikilizaji wanaweza kupata show off kidogo wasikie ile vibe ambayo uko nayo.
Ah, fubabu sana. Tarehe 16 hata naomba mje pale nanili Kila Hoteli, sawa? Msikose. Alafu ukisema eti baby naomba kuku mzima, ndakuletea kuku mzima na manyoya yake, naweka stiki pamoja na shiti na makachumbari, alafu anawika, sawa? Eti kusema eti mbona unaletea kuku mzima, ndasema fubabu sana. Sasa tusema kuku mzima, unataka ambaye amekufa, ambaye tumemkata shingo na miguu na utumbo tumetoa eti. Ya mimi jamani, alafu eti anasema eti Kinyambe amekufa. Ah, mbona sasa mimi nipo eti. Pumbavu sana.
Nice, mwanangu. Umenitoa machozi mwanangu, umenitoa machozi. Umenikumbusha mbali sana. Unajua mimi ni mtu ambaye naamini katika uwezo wa watu, umeona. Alafu unajua tunasema ile mtu anapokufa kuziba pengo lake ni ngumu, lakini mimi na imani kuna watu ambao at least wanaweza kutusaulisha machungu. Na hiyo niliona alipokufa Sharo Millionaire, alikuwa jamaa chura, at least akatufuta machozi.
Yeah.
This time naona kabisa mtu ambaye anatufuta machozi ya kumpoteza the late Kinyambe. Bana, watu wategemee nini kutoka kwako siku hiyo?
Ah, kikweli nataka niwaambie ni kwamba kuna vitu utaviona vitu vingi sana. Kwanza kuna vitu halisi ambavyo anafanya marehemu Kinyambe nitavifanya kama alivyokuwa anafanya.
Sawa.
Katika asilimia 99 Nitafanya 10% sitaweza kufanya, kwa sababu nikifanya kama yeye basi inaonekana ni yeye, kwa sababu mimi sina dimple lile la hapa juu, lakini vitu vyote najua tunaendana.
Kweli.
Na hata pia kuna nyimbo ambayo nitaachia pale ambayo itazungumzia matukio yaliyotokea.
Kweli.
Nitajaribu kufanya vitu vingi kwa kukumbusha watu, na mpaka leo nitaendelea kumwenzi na mpaka milele nitaendelea kufanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nataka niwaambie
Kwamba aha, msijisahau sawa. Basi mwite na mama nanili yule na yule bebi wako, ila msisahau ukimwi, mwe makini sawa. Wasifanye mitandao ya kimapenzi sawa jamani. Haya tunawakumbusha tu sio watukana sawa.
basi tufanye kwamba siku hiyo tutaonana pale Kira Moteli usiku, lakini mchana kwa State Hub pale watakutana Mzee Majuto pale, Flora Mvungi, watakutana na huyu
Yep.
Mzee Chilo,
Mzee Chilo mwenyewe, mimi mwenyewe Blaise Kinyambe nitakuwepo ndani.
Mario Steven.
Japokuwa naamini kwamba kuna vinyambe vinyambe wametokea, lakini sasa mimi ndo Blaise Kinyambe, wewe uko unajifunza tu.
Ah. Okay.
Ya, sasa niendelee sasa kuhusiana na usiku, maana nimempa nafasi kidogo, naona amenikatisha kidogo bwana Kinyambe. Usiku kutakuwa na red carpet.
Okay.
Hiyo red carpet nadhani watu wala wanafahamu kuhusiana na hizi show mbalimbali, waliohudhuria zile show kubwa za kimataifa na kitaifa, pengine wanaweza kama shahidi kwamba kutakuwa na red carpet ambayo kuanzia mida ya saa 2 mpaka saa 3 tutakuwa ni muda wa kupiga picha kwenye red carpet. Kwa muda wa saa 2 mtu anapofika pale Kira Motel tayari anakuta Mzee Majuto amesimama kwenye red carpet, Marion Steven, Grace Kinyambe yuko pale, waheshimiwa wabunge wako pale, waheshimiwa wafanyabiashara wakubwa kutoka pambe.
Okay. Hai. Ah. Flora yuko pale.
Kuna watu wengine hawajawahi kuwaona wafanyabiashara wakubwa, wanasikia tu fulani bana ni, lakini siku hiyo watakuwa pale kwa sababu wameamua kusupport kazi ya kwao, na ni kazi ambayo si kazi kimbea Mbeya tu au kazi kutoka Tanzania, bali ni kazi ya kimataifa, kwa sababu kwanza kutoka kwanza kwa Africa Yetu Production wamefanya kazi kwa kiwango cha juu sana, na ndio maana ukuta hata waheshimiwa wameweza kuipokea kwa kiwango cha juu.
Mm. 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 Okay.
Tulikuwa tunazungumza na mheshimiwa kutoka Momba, mbunge anaitwa bwana nani?
Mm.
Silinde.
Silinde. Anasema kwamba sitaweza kufika, lakini nitawapa support kwa namna yote nitakaweza kufanya, kwa sababu mmeweza kutoa kimasomaso angalau wa Tanzania na watu kutoka nyanda za juu kusini.
Okay. Mm.
Kuna vitu vya kijinga vimefanyika sana, lakini anasema kwa ninyi mnaona kama mko serious na kwa hapo mliofikia, basi sisi kile kidogo ambacho tutakuwa nacho angalau tutaweza kwa support, na tunaamini shughuli itakuwa ni nzuri kwa watu wategemea kwamba kutakuwa na red carpet, watapiga picha, na baada ya kupiga picha ndani kutakuwa na comedy.
Sana. Mm. Mm. Okay.
Kuna comedy zaidi ya Kinyambe. Sio Kinyambe, Kinyambe ni sample tu ambayo tumekuja nayo leo, lakini kuna wengine kibao watakuja ambao siku watafanya comedy, stand up comedy, watafanya waimbaji watakuwepo, lakini pia kutakuwa na wasaa mzuri wa kuburudika na mandhari ya pale, pamoja kutakuwa na bites, kutakuwa na vinywaji na si nisemeje, lakini na uzinduzi wenyewe, lakini sidhani kama mtu anaweza kupata picha kile anaweza kusema kwamba kutakuwa na kitu kikubwa sana ambacho kitafanyika siku hiyo.
Mm. Eh. Mm. Okay. Najua moyo wako ambao kuna vitu vingi sana. Eh. Ah, okay. Najua moyo wako na mengi sana ya kusema, yaani vingi, lakini nishaanza kupatia picha. Hope pia ambaye anatusikiliza anapata picha. Kutoka Safisha, kipi kikubwa ambacho tukitegemee kwenye hii event?
Kwanza dhumuni
Isogeze tu hiyo.
la hii event kwanza ni kuwaweka watu tayari wajue kwamba kuna vijana wanafanya kazi na kazi ya uhakika, sio ya kubahatisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawashirikisha kujenga nyota zetu wenyewe ili tuzipeleke angani, zinapoenda kuwaka pale ile nuru tunaijua kwamba hii ni kazi yetu ya mikono yenyewe.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tupo pale tunafanya kazi ya uhakika, na event pia itakuwa ya uhakika, yani tunachoenda kukifanya vile unavyoona kwenye movie ile. Sasa ile event yetu itakuwa na wewe unakuwa kama sehemu ya filamu ile.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo unapata kujiona na mimi nikiwa mwigizaji na kuaje ukiwa ukumbini pale kwa jinsi ambavyo michakato imepangwa.
Ah, ah.
Baada ya hapo burudani itakuwa ya uhakika sana pale, na baada ya hapo tunawaahidi kazi nyingine za ziada ambazo zitawafurahisha na kuwaelimisha zaidi.
Okay.
Kwa hiyo event yetu haitapoteza muda wa mtu, kwa sababu ataburudika na kuelimika pia na kujua fursa ambazo zipo katika hii tasnia.
Ah. Okay. Na Nyaga, nina maswali mengi sana na wewe, lakini kwa sababu ya muda nikuulize tu machache.
Yeah.
Cha kwanza, wewe ni msanii ambaye una uzoefu mzuri tu na umeona namna ambavyo industry inaenda.
Now. Yeah.
Unahisi industry ya movie Mbeya ni kipi ambacho kinaikwamisha isiweze kumove kutoka hapa tulipo tukapiga step kadhaa mbele?
Kitu cha kwanza ambacho naweza kuongelea kwamba kwa upande wa wasanii kwanza,
Mm. Mm.
wanashindwa kutafuta watu potential katika mawazo, kwamba wanapoamua kufanya au wanapopanga kufanya kitu watafute watu ambao kidogo wanaweza wakawapa mawazo mazuri ili wapate kitu ambacho kitakuwa classic.
Mm. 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 Mm.
Wamekuwa ni watu ambao kila mtu yuko kimpango wake, kwamba kila mtu ni mkali kuliko mwenzie.
Mm.
Hicho ndo kinachowafelisha. Kwa at the end of the day mtu anayakubali mawazo yake, anaandaa kitu anachokijua yeye mwenyewe, anakiaminia kwamba yes, hiki hapa nimefanya, lakini kikija kwa public inakuwa tatizo.
Eh, eh, eh.
Na ndio maana mwisho wa siku mtu anatengeneza movie Yuko Isanga, ile movie itakapotoka inaishia Mwanjelwa, hata Uyole haijafika, Tunduma haijafika na sehemu zingine. Kwa kifupi naweza kusema leo hii funga safari nenda Iringa kama utaikuta movie ya Mbeya, kama sio Nanyaga peke yake ambayo ilitangulia.
Hauwezi.
Funga safari kutoka hapa nenda labda hata Dar es Salaam hakuna, nenda Dodoma hakuna, nenda Tanga hakuna. Kwa hiyo bado hakujawa na userious. Umeona? Sasa udhaifu mimi kwangu binafsi sijaufurahia na wala sitoukubali hata siku moja. Na ndio maana kampuni yangu Africa Yetu Production imeweza kuyaona haya. Sasa ndio tumewaletea kitu kikubwa ambacho kinaenda kubadilisha upepo, kinaiamsha Mbeya, kinaleta heshima. Wasanii ambao wataona hiki kitu nadhani wao pia watapata kitu. Nadhani project watakazozifanya zitakazofuata watakuwa tayari wamegain kitu kichwani kwamba I see Africa Yetu Production wamefanya hiki. Bwana wamefanya kitu kikubwa, kwa hiyo na sisi naomba tufanyeje? Angalau tujiboost, tusogee. Kwa sababu tayari Marion Steven yuko level fulani, ni mwenzetu ambaye tunacheka naye kila siku, lakini amejaribu kufanya kitu tofauti. Umeona? Kwa hiyo nadhani Jipu la Ndoa ni filamu ambayo inaenda kutengeneza changamoto kwa wasanii wa Mbeya na wasanii wengine ambao hawako serious. Hicho ndio kikubwa ambacho nadhani kitakuwa kitasaidia.
Mmesema project imefanyika Dar es Salaam. Wasanii gani wengine pia labda wa Mbeya mbali na wewe ambao wameshiriki kwenye hii project?
Kuna Meshack Paul. Ni msanii mzuri ambaye ameparticipate vizuri kwenye filamu yangu ya kwanza inaitwa Nanyaga. Kwa hiyo kulingana na cast yake na uwezo wake, script ya Jipu la Ndoa ilikuwa inamuhusu. Kwa hiyo mpango ulifanyika aweze kufika sehemu husika, location, naweza kusema hivyo. Maana sisi tunachoangalia ni kwamba mtu husika afike sehemu husika hata kama yuko Marekani. Kwa hiyo wakati huo sisi tulikuwa tuko Dar es Salaam, lakini alisafiri Alitembea kilomita nyingi sana kwa ajili ya kufanya kitu kizuri.
Kutoka Mbeya.
Yote hiyo ni kwa sababu tunataka tutengeneze kitu ambacho kwa kweli kila mtu atajifunza, ataona yes, hapa wamefanya. Umeona? Kuliko kuvuruga vuruga tu kwa sababu tu watu wanapenda tasnia, watu wanapenda kuonekana, basi wanafanya movie za mazoea. Movie haitaki mazoea. Kwanza ni nadhani naweza nikasema ni kutokuwa na discipline. Kufanya kazi ambayo ni ya kimazoea ni kutokuwa na discipline, kwa sababu kwanza unaikosea jamii, alafu pia hata tasnia pia unaikosea.
True that.
Umeona? Kwa sababu jamii inategemea kitu kizuri kutoka kwa msanii ambaye jamii inamtazama kama kioo. So at the end of the day inatakiwa usiiangushe. Kwa hiyo nadhani kupitia Jipu la Ndoa nadhani majibu yote yatapatikana na mbichi itajulikana na mbivu pia itajulikana.
Mbivu. Okay.
Naomba sekunde moja niongeze hapo kwa aliposema jamaa. Kwa hii michezo wanaofanya watu ambao hawapo serious wanatugharimu sana. Yaani inasababisha hata mimi leo nikija hapo naona kama ndo
Okay.
Yeah, wale wale.
wale wale. Kweli kweli.
Hey, we need something revolutionary kwa ajili ya ku change game, kwa ajili ya kuhakikisha tunapata sura mpya na tunapata pia mwelekeo mpya wa game letu la Mbeya, kwa sababu unajua tumekuwa tunasemwa sana, Mbeya Movie bwana hivi na hivi hivi na hivi, majungu Mbeya Movie, sijui uhuni Mbeya Movie, umalaya Mbeya Movie.
Yeah. Yeah. Sawa.
Unajua kitu kimoja pengine labda kuhusiana na tasnia ya hii filamu kutokukua sana Mbeya, inategemea pia na watu jinsi walivyo.
Eh, eh,
Unajua swala la umoja ni kitu kimoja cha msingi sana.
eh,
Mimi sishangai tu Mbeya Movie, hata Bongo Movie wenyewe pia unaona jinsi ilivyo.
true that.
Inakaa tofauti sana kwa sababu kila mtu anajiona star na kila mtu anajiona yeye anaweza kufanya kitu fulani.
Mm, mm,
Lakini Mungu hajatuumba hivyo bana. Ndio maana hata vidole viko tofauti hivi, kimoja kirefu, kingine kifupi, lakini vyote vinafanya kazi pamoja na vinaweza kufanya kazi nzuri kwenye kiganja.
eh, eh, moja. Mm, mm,
Lakini ukitaka kufanya wewe peke yako uonekane ndio mtu fulani, inakuwa ni ngumu sana.
mm,
Kwa hiyo cha msingi nadhani watu wa Mbeya wakitaka wenye akili zao, sasa nasema wenye akili zao, wengine wanaweza kabaki huko huko wakajiona wao wana akili zaidi, lakini wenye akili zao wanaweza kachange akatoka hapa akaona kabisa kwamba wanatakiwa kushikamana kwa kitu kimoja na sio kujiita tu Mbeya Movie, no, kufanya kitu kimoja, sio kwa jina, sio mpaka mkutano kwenye vikao, si msemane majungu, si muandikane kwenye Facebook, kwenye magrupu ya WhatsApp.
ah, mm,
No, hayana tija hayo mambo. Ila kunapokuwa na kitu fulani basi wafanye kwa pamoja, kwa moyo mmoja, kitawapeleka mbali.
true that. Ah, okay.
Cha msingi ni kwamba watu wote mara nyingi wanaokuwa wanaanza kufanya kitu fulani huwa wanapata shida sana.
Mm.
Sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Tutafanya kazi na tutaonyesha njia kwamba tunataka tufanye kazi na kazi inafanyika hivi.
Ah, okay. Ah, okay.
Sasa na wao najua watapata urahisi namna ya kufuata. Asipofuata basi itakuwa ni ujinga wao.
Ah, okay.
Yeah.
Hiyo ikimaanisha kwamba Africa Yetu Production imefungua milango pia kuwakaribisha hao wengine waje kushirikiana na sisi katika kufanya kazi iende kuwa sehemu yake.
Ah, okay. Alafu nilikuwa na swali hapo, mtu akitaka kufanya kazi na Afrika Yetu Productions inakuwaje?
Wawe serious lakini.
Inategemea, kuna namna mbili. Kuna swala la malipo, unakuja kama kutukodi sisi utalipa, au inategemea kama unakuja kwa staili gani. Kama una kipaji ambacho kinatosha sana na ni kitu kizuri ambacho na sisi tunaona kabisa kina mchango, tunaangalia, tunakubaliana, tunafanya.
Yaani kuna ile ambayo mtu anakuja na pay direct kwamba bwana mimi nataka tufanye 1 2 3, mnampa gharama. Alafu ya pili kwamba mnakaa mnakubaliana. Okay, itabidi mwenyewe nifanye kitu na nyie.
Karibu sana.
Kama ndio hivyo. Okay, Marion.
Karibu sana. Naam.
Wasanii wenzako wa hapa Mbeya baada ya kuona kuna hii kazi ambayo inakuja, support gani ambayo wamekupa kuelekea siku ya Jumamosi?
Nadhani siwezi nikazungumza, lakini nadhani Jumamosi ndo nitajua, kwa sababu kwa sasa hivi ni wachache tu ambao wameweza kupongeza hatua niliofikia, wamenipa moyo, alafu pia wameniahidi kwamba wataendelea kunisapoti na kufikia hiyo siku nadhani watahudhuria pia kwenye uzinduzi. Japo ndio katika swala zima la promotion baadhi ya wasanii wamenisapoti, lakini sio wote, ni wachache.
Okay.
Kwa hiyo nadhani sio kesi sana, kwa sababu mimi naamini kabisa hiki kitu ni kikubwa.
Sana.
Atokee mtu ambaye atabisha, asibishe, lakini mimi naweza sijui nitumie kauli gani, lakini hiki ni kitu kikubwa ambacho msanii yeyote ambaye yuko Mbeya kama kweli ana nia ya kufanya kazi kwenye tasnia, basi atafurahia hiki kitu, afu ataona kweli mimi nimekuwa mzalendo kamili. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitafahamika kwa wale ambao wamekifurahia, lakini si unajua tena wasanii kuna wengine hawajafurahia hatua niliofikia, kwa hiyo watakuwa na ya kwao.
Kweli.
Hao hawakosekani hao.
Hao hawakosekani, lakini
Hiyo kawaida tu.
Msafara wa mamba na kenge wamo.
lakini hiyo ni kawaida kwa sababu hao ndo wananipa njia sasa.
Yaani mitaa mara nyingi kuna watu fulani ambao wanapenda kila siku, yani wewe ni mtu ambaye ubadilishi nguo.
Maana yeah.
Ukienda unaambia bana naomba jelo. Yaani wanapenda ni maisha yale. Yaani wakiona umebadilika kidogo, mara umenunua boda boda wanaanza kununa. Yaani hataki hata kusalimia.
Sana kwa watu ambao wamepanga kuja Jumamosi pale, una lipi la kuambia?
Hatuwezi kusema la mwisho. Cha msingi ni kwamba watu wakaribie na tutatoa complimentary.
Okay.
Ungekuwa na time kidogo tungemwambia hata mtu yote angeweza tungemuuliza swali aweze kujibu.
Okay. Yeah. Okay.
Lakini niwashukuru kwanza wale ambao kidogo wameweza kuweka mikono yao kutuwezesha. Tunashukuru sana pia Generation FM kwa nafasi yenu nzuri mliotupa, na tunaamini pia tunaendelea kushirikiana kwenye masuala mengi mbalimbali.
Okay. Okay.
Lakini pia nashukuru sana Afrika Yetu Production, Safisha Technologies Company Limited, Bongo Free Market, tunashukuru pia Tiger Production, tunashukuru pia A to Z City Furniture, tunashukuru sana Great Auto Workshop, tunashukuru pia Mwakipesile Blocks, tunashukuru pia wanaitwa
Isan
Pisan Car Wash kutoka pale maeneo ya Sai, Mfikemo Hotel kutoka maeneo ya Sai.
Car Wash,
Tunashukuru pia, tumshukuru Satas and Cosmetics,
Satas Cosmetics wako Soweto pale.
Oscar P Mwasongwe.
wakina Mwasongwe, baba mzazi, baba Lorena Nsonda.
Msimsahau baba mzazi jamani, Lowena Nsonga.
Sasa hivi yuko safarini, Mungu amjalie anakoenda, anakoelekea, Mungu amjalie amfikishe salama, hatimaye atarudi, atarejea salama pia.
Okay.
Ametia mkono wake. Pia tumshukuru sana babangu Nangale Makula, wengi hawamjui lakini anaitwa Mtushi kwa jina lingine.
Okay. Okay.
Nimshukuru sana kwa support yake pia ambayo yeye mwenyewe pia anawishi kuifanya. Tunaamini tuendelee kushirikiana na wengine wengi pia. Siwezi kushukuru kila mtu, lakini tuseme much respect to them, na Jumamosi wafike pale na watashuhudia kitu kizuri.
To them.
Sitawaangusha na hatutawaangusha kama Kuria.
Tutoe complimentary ngapi?
Leo mbili zinatosha.
Yeah.
Yeah. Na wale watu sasa hivi kwenye daladala sasa hivi nyumbani, si ndio?
Mbili.
Wameshasikia. Pengine ni kuwauliza maswali tu.
Yeah, bana sasa hivi piga simu kupitia 0715 855444 0715 855444 utaulizwa swali na kama utapata utapata complimentary ya kuja pale Kiwira Motel Club KMO kushuhudia uzinduzi wa Jipu la Ndoa. Piga sasa hivi utaulizwa swali, ukipata unapata complimentary ya kuja pale Club KMO na namba ni 0715 855444 0715 855444. Nataka pia nipate simu moja jamaa ambaye yupo kwenye daladala, yani unipigie uniambie kabisa upo kwenye daladala alafu nione hilo vibe ambalo upo nalo ni kweli la kwenye daladala, nitakupa complimentary.
Yeah. Yaani kama naona picha hivi, yani katikati kutoka maeneo ya magorofani hivi kwenda mpaka maeneo ya Sai, naona kama napata picha fulani hivi. Mtu amekaa kwenye daladala hivi.
Alafu mimi naongeza kitu kimoja, atakayepata hiyo complimentary leo nitahakikisha piga huo apige selfie na mzee Majuto.
Ai, si unaona sabara lake hilo, unapata chance ya kupiga selfie na mzee Majuto na Bless pia Kinyambo utapiga naye picha 0715 855444 0715 855444.
Nimesema na Kinyambe.
Tupigie simu sasa hivi, utaulizwa swali moja, ukipata unapata complimentary ya kuja pale. Wakati tunasubiri simu, Bless, la mwisho la kuongea kwako,
Ndio.
una lipi la kuambia watu ambao watafika pale siku hiyo?
Mimi nachotaka niwaambie ni kwamba kiukweli mimi mwenyewe ni msanii wa Mbeya, afu ni mzalendo pia naishi hapa. Kiukweli mpaka kuja kuungana na jamaa Safisha Music hawa na African Unity Production, kuna vitu ambavyo nimeviona. Mimi nimezunguka sana. Sasa hata ninapoongea Bless Kinyambe, baadhi ya watu wananifahamu Tanzania mikoa yote, kwa sababu sambaza sana movie kuanzia Mwalo Movie na kampuni mbalimbali. Yaani shote ni kwamba jamaa kiukweli nilivyowafuatilia kiundani waliponialika tufuatilie mambo yao, kiukweli wa jamaa hapana. Hii ni picha ya mabadiliko sana. Na sijaionaga mimi msanii ambaye akashirikisha kwanza mwanzo mpaka mwisho wasanii wakubwa na kweli wakawepo watu watatu wangapi kwa Mbeya, ni sio kweli. Ila yupo msanii ambaye amemshirikisha msanii mkubwa sini ambayo inaisha kama sekunde. Hiyo ipo. Kwa sasa ni kitu ambacho hiyo sini afu inawekwa yani kwamba anapachikwa afu kwenye picha na ndo kajaa yani kuliko yeye mhusika, yani kwamba yeye ni mhusika
Yaani sini inaisha sekunde kivipi?
Yaani maana yake nini?
kashirikishwa.
Jamaa alionekana anashuka tu kwenye ndege basi.
Yaani msanii mkubwa amefanya filamu na msanii wa Mbeya ila ameonekana kwenye sini kama sekunde.
Kaonekana kidogo tu paka kapita, hata mtu aliyekuwa anatazama mimi sikuelewa samana yake nini. Maana nimeona movie nimeona mzee huyu hapa mzee Majuto. Lakini mbona ndani kama kapita tu sijamuona, lakini naona wanafanya.
Unajua hizo zipo sana kwenye movie zetu za kibongobongo unajua. Ama ni za Mbeya.
Kiukweli sisi huwa tunaweka mpaka picha tu za msanii hapo ndani hayupo pia.
Ah? Unaweza kumweka pale afu ndani ya yupo.
Hayupo ya. Hiyo mchezo nimeona mkoani sana huko. Umeona? Lakini sasa hizi kwa hii kazi ya jamaa kiukweli atakayejaribu kuipata jipu la ndoa yani.
Au
Yaani ama hakika mimi namwambia da sitakuaje. Kwa hiyo ndoa jamaa kiukweli wanaanzisha njia na naamini kama watu wengine tutaiga na tutafanya vitu vizuri sana. Naamini sana.
Okay. Kwa siku za usoni labda hufikiri kufanya kazi nao jamaa, labda kuingia kwenye kampuni yao, labda ukafanya nao kazi.
Yaani mpaka hivi ninavyoongea tayari nishaanza kufanya nao kazi. Kwa sisi nikaongea chochote kile kwamba muda wote nikiwahitaji na wao wakinihitaji nitafanya. Kwa sababu nimeona kabisa sasa wanataka kutimiza ndoa nani ndoto za watu. Sasa unajua akili imekaa kwenye jipu la ndoa tena 26 hiyo.
Au umeoa mzee?
Abe unasema nimeoa eti?
Au umeoa mzee?
Sasa ni kitu muhimu eh. Nani asiwe na baridi? Nasema mimi nini sasa tutakutana siku hiyo sasa baba yake sawa baharia nitakuwepo ndani ya nyumba sasa eti.
Eh bana, haina noma. Watu wanaogopa kupiga simu kwa sababu nimesema upige kwenye daladala. Haya.
No way, no way.
Sasa hivi kama upo kwenye daladala, upo nyumbani, upo wapi, nipigie simu kwa sababu watu wameogopa.
Yaani kwa sababu pia hapa ni nyumbani na hata kesho pia nadhani pia unaweza ukaambia tu watu kwa promise kesho kipindi hiki hiki jioni unaweza ukatoa complimentary watu wasikilize, watajibu maswali ambayo kama wametusikiliza vizuri, na maana kesho itakuwa ni rahisi kwa watu kutoa
Na okay. Okay. Na maswali yatatoka kwenye haya haya ambayo tulikuwa tunapiga story hapa, umeona eh?
Tuko nazungumza haya, sio mengine.
Eti usije ukategemea swali eti nakwambia eti nanyaga wanawake wangapi? Hapana. Kwenye haya ambayo tumeongea hapa leo.
Sasa nikwambie sasa swali ndio niwaulize ni dogo tu. Nataka niwaulize hivi. Sawa. Kinyambe jina lake la mwanzoni alikuwa anaitwa nani? Hilo ndio nimuulize. Sio unasahau nini?
Ah, okay.
Angalia niulize Kinyambe toka tumempumzisha mwenzetu kama kweli tunamkubali ndugu yetu. Miezi mingapi imepita toka amefukiwa?
Kwa hilo nahisi kuna mtu anajibu la hilo ambalo umelisema.
Hivyo tu.
Oi.
Kachemka.
Oi. Poa poa, inakuwaje? Kwema, karibu sana kwenye The Switch. Uko tayari kwa swali? Ah, okay, na Nyaga anakuuliza swali. Unamsikia vizuri huko?
Uzinduzi wa filamu ya Jipu la Ndoa utafanyika lini, saa ngapi na utaanzia wapi? Uzinduzi wa filamu ya Jipu la Ndoa unafanyika lini, wapi na saa ngapi?
Tunampa complimentary ama amechemka?
Kachemka.
Amechemka. Ah, umeshachemka blaza. Alafu ameanzia mwishoni.
Ameanzia mwishoni anarudi mwanzo.
Lakini alishaanza kupatia.
Ameanza
Alishaanza lakini ameanzia mwishoni sasa. Umeona?
kaanzia mwishoni alafu mwanzo inaonekana amepasahau. Sema anyway, kesho pia tutatoa complimentary mbili, umeona, utaulizwa maswali kuhusiana na uzinduzi ambao unafanyika Jumamosi, na then kama utapata Utapata zawadi pia kutoka
Anyway, huyu jamaa kesho atapata huyo. Nadhani pia kesho kama shika jina lake, kesho tutampatia compliment. Lakini piga simu tu hata kikosa tutampatia. Maana ameshaonyesha moyo kwamba yupo pamoja na sisi.
Tutampatia tu. Ah, okay.
Cha msingi kwamba inaanzia pale City Pub saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kiingilio kimeshalipwa na bwana mkubwa. Kwa hiyo kutakuwa mtu anakuja pale free tu.
Ah, okay.
Alafu jioni kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 6 usiku itakuwa ni pale Club Kmo, zamani Kiwira Motel.
Okay.
Ya, parking ya kutosha, ulinzi wa kutosha, usalama ni wa kueleweka.
Okay.
Kutakuwa na watu wakubwa, masofa ya kutosha, red carpet pale, vyakula vya kila aina, vinywaji and all that.
Ah, okay, mimi ninashukuru sana kwa time yenu. Kama kuna lolote la kumalizia.
Labda niongee mimi kama Blaise Kinyambe ni kwamba kiukweli nawashukuru sana media za Mbeya zote kwa support kuhusiana na swala Jipu la Ndoa.
Okay.
Wameonyesha ushirikiano. Pia ninaamini kabisa siku hiyo watajitokeza wengi sana kwa sababu kwanza tukianzia pale City Pub ni free bure kuanzia mchana saa 8. Sio jambo la mchezo kweli kweli, ni bure pale watakuja kuona vitu tunavyovifanya pale. Afu wakati huo usiku itoka kila moteli pale. Najua watajitokeza, tuna vitu vingi sana. Kwa hiyo naomba kitu kingine kwamba wasanii wote wa Mbeya mimi naomba wafike. Ni wasanii kama wasanii, tujifunze kitu yani, mbali na jamii pia tuzunguka kwa sababu wanatufahamu.
Ah, okay. Lazima ifike.
Sasa tuonyeshe utofauti, tutoe hali ya utofauti pale, tuje tumsupport jamaa yetu Marion Steven katika uzinduzi wa Jipu la Ndoa, pia tushirikiane na wasanii wengine pia tusogee sanaa yetu hilo tu mimi.
Ah, okay. Mario, la mwisho pia la kuongea.
La mwisho napenda kuwakaribisha wote siku ya Jumamosi ambayo itakuwa siku ya kipekee. Yaani na kama naiona hivi harusi ya mtoto wa Obama ndio inafanyika pale. Kumbe ni uzinduzi wa filamu ya Jipu la Ndoa.
Yaani kaona Mohamed hivi.
Kwa hiyo nawakaribisha sana waje tuwe tumependeza kwa sababu kutakuwa na red carpet ya
Ndio.
I said tutapendeza sana jamani.
maana sana. Najua kabisa masingo bata yatahusika sana kuona mafoto kutoka kwa ndugu yetu Tiger
Watu support ya makabati.
Ngoja nikazime suti, ngoja nikazime suti
yuko pale. Sema
Aya.
sasa.
kwa naamini kabisa wataufurahia uzinduzi.
Ngoja nikazime suti sasa.
Okay.
Wafike bila kukosa.
Ah, okay. Thanks sana. Sema production credit pia kwa jamaa yetu hapa. Mashavu pia kwake.
Ndugu yetu Victor.
Naona kama tumemsahau sana.
I say lakini pia sawa kwenye kusubscribe kwenye YouTube ni channel yetu inaitwaje ile?
Ah, okay.
Victor Komba.
Victor Komba.
Victor Komba YouTube.
Yeah, ukicheck Victor Komba unaweza kuona matukio yote ambayo leo yamefanyika hapa na matukio mengine yote. Unataka kumuona Kinyambe anafanyika anaonekana vipi? Wewe cha msingi kwenye YouTube pale andika Jipu la Ndoa au andika Victor Komba. Usisahau kusubscribe ili kila kinachokuja unaona matukio yetu yote kupitia channel yetu ya Victor Komba YouTube channel.
Kwa msingi usubscribe hiyo Victor Komba. Komba.
Subscribe, like, unaweza pia ukafanya chochote ukaacha na comment yako tukaanza kuona nini ambacho unaweza kusema.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yenu. Saa 2 dakika 10.